Okay, tumekutana na mrembo ambaye anaipendezesha Refresh kwa sasa hivi ya Wasafi TV. Kayla Medy, how are you?
I'm good. How about you?
I'm good. Nimependa coming back yako. Kwanza umekuja na NH, lakini pia umekuja kupendezesha Refresh. Hongera sana.
Okay, asante sana.
So far how was it?
Nice, unajua, yeah, it's just nice. Sitaki kusema sana, it's just nice experience. Unajua kufanya kazi kwenye media kubwa, sehemu ambayo platform ni kubwa, promotion ni kubwa, alafu sehemu ambayo I believe wanaamini kile ambacho ulichokopo nacho. So it's nice.
Okay. Kwa mtu ambaye anakufuatilia kwa ukaribu anajua haso zako ulipotoka mpaka ulipo sasa hivi, kwa maana ya ulianzia kwa Lemutus, rest in peace our uncle, ukaenda Clouds FM, then uko Wasafi TV. Tuzungumzie hiyo transformation kutoka kwa Lemutus kwenda Clouds mpaka Wasafi.
Well, kwanza niseme nilipita kwenye sehemu ambazo nilipaswa kupita kama mtangazaji and I will always be grateful kwa sehemu zote ambazo niliwahi kupita. Kwanza, rest in peace Lemutus, yeye ndo alinifundisha vitu vingi sana. Alikuwa ananiambia, "Kayla, fanya vyote usiache shule," kwa sababu at that time nilikuwa bado niko chuo. So yani yeye alikuwa ananiambia acha, unajua wasanii, unajua sisi wasichana kuna ile acha wasanii hawana kitu, wewe soma, yani kuna ile unajua. Lakini pia napo kutoka pale kupita kwenye mikono ya Ruge, sijui Ruge aliona nini kwangu. Aliwahi kuniambia, "Kayla, you have something, you have a star something, itumie hiyo." So nilibahatika kupita kwa watu ambao waliona kitu kwangu wakajaribu kukitengeneza na mpaka sasa hivi nilipo, tuseme mimi I'm grateful. Yeah, hiyo tu.
Lakini pia kuna baadhi ya maneno anasema Clouds kuna kipindi walipitisha panga kupunguza watu, ndio ile wakina Castro wakaondoka na wengine wengine. Wanasema na wewe pia ulipitiwa na hilo panga na ilikustress, ndio maana ukakaa kimya kwa muda mrefu. How?
Really? Ricky.
Sio Ricky, ni mimi.
Okay, sawa. Speaking about that, sijui niiwekeje. Kwangu mimi ilikuwa issue tofauti kidogo, though ilinipitia kwa sababu ya hicho kitu, japo sitaki kukizungumzia sana.
Okay.
Though stress nilikuwa nazo. Kwa nini? Kwa sababu ndo ilikuwa ndo time ambayo mimi ndo naanza, unaona, shine.
Una shine.
At that time pia napo nilipata nafasi ya BSS, so ilikuwa hivyo, though sikuwahi kufikiria kwamba maybe nilitoka pale kwa sababu sina uwezo. I've never kuwa na hiyo idea kwenye maisha yangu. If you know me personally, mimi ni mtu ambaye siku zote najiamini to the fullest.
Oh yeah.
So sikuwahi kutoka pale kujisikia vibaya kwanza maybe labda sina uwezo. Hicho nilikopo nacho, sema tu ilikuwa ni nafasi ambayo mimi kumove kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Na to be honest ilikuwa time nzuri pia napo kwangu mimi nikaangalia kwamba okay, game ilikuwaje, and at that time sikuwa kwamba eti kwamba bado sijafika, of course, lakini ilikuwa kwenye time ambayo kwanza ndo nimetoka kumaliza chuo, so nilikuwa bado ndo hivyo na najiangalia angalia.
Okay.
So to me nitacherish ule muda ambao nilibaki idle bila kufanya chochote, nitacherish kwa sababu ilinifunza vitu vingi sana kwenye game, kunataka nini, nifanye nini, nirudi vipi na vitu kama hivyo. So stress nilikopo nazo kwa sababu maybe ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya, but mentally siku zote me I believe I have something, na yani hakuna mtu yote ambaye anaweza akakiondoa.
That's the spirit.
Yeah, that's the spirit I had. Yani hata kama ukija ukiwauliza watu wangu wa karibu, mimi nilikuwa najua tu kwamba nitarudi kazini, nitaenda sehemu fulani, kwa sababu pia napo
Ulikuwa unajua kama utaenda Wasafi?
I knew, okay, ngoja nikwambie, mimi I knew kwamba nitakuwepo Wasafi way back.
Why?
Kipindi niko Lemutus, Babu Tale aliwahi kumwambia nani, Lemutus, si tunamtaka huyo, kama ikiwezekana basi aje sasa hivi. Nakumbuka hata kuna siku Babu Tale tukaongea kwenye simu fresh, and hata before hivyo nilikuwa namsikia Lemutus akawa anasema, we Simba anakukubali sana. Nakumbuka niko chuo mwaka wa pili, Simba aliwahi kuniambia, alinitext akaniambia, "Yo, by the way I've been your fan. Yani sema tu kwa bahati mbaya au bahati nzuri ndio hivyo ukaenda Clouds, lakini mimi nilikuwa nataka nikupe ajira kipindi ambacho unatoka Lemutus, yani kwa sababu ilikuwa Wasafi ilikuwa bado haijaanza. So inawezekana labda mimi ndo ningekuwa mtangazaji wa kwanza wa kike Wasafi, lakini baadaye mambo yalivyoendaenda, kuna nadhani kipindi kile ameenda BET, ndio baadaye akaniambia, je, kwa nini sasa hivi usije Wasafi?" So nikaona okay, it's
So kwenda Wasafi ni Diamond mwenyewe alikuita.
Yeah, ni Diamond mwenyewe aliniambia.
What a big story. Oh my God, hongera.
Asante.
Lakini pia ulitumia muda gani kukaa kutoka Clouds kukaa mpaka kuchukua hatua ya kwenda Wasafi FM? I mean Media.
Almost miaka 2 na kitu.
Ulikuwa unaogopa au kulikuwa na nini?
No. Mi nadhani wanajua mambo ya media. Sometimes mimi kwanza itakiwa nianze kazi mwaka jana. Itakiwa kuna show na Aaliyah tufanye toka mwaka jana, mwezi wa 6. Mwaka juzi mwezi wa No, sio refresh.
Refresh au?
Show nyingine kabisa ya redio. Itakiwa sisi tuanze pamoja. Lakini ndio hivyo mambo yakaingilia, na afu unajua kwamba kwenye hizi media, si unajua kwenye hizi mambo kwenye media vitu vinachelewesha, management inapanga, inafanya hivi na vile, so ikawa hivyo.
Okay. Lakini pia wewe ni moja kati ya warembo ambao wanafuatiliwa sana mtandaoni. Yeah, ukiwa Wasafi definitely unafuatiliwa. Kitu unachokifanya ndicho alichokuwa nakifanya Aaliyah, right? Refresh.
Okay.
Though sasa hivi imekuja na mfumo mwingine, lakini ndo pale pale. Hizi kukucompare like, you don't fit there na nini
I don't, again, sikiza nikwambie dadangu. I believe in myself. Yani, that's Kayla Medy. Yani, I believe in myself. Kwanza, mad respect I have kwa Aaliyah. Aaliyah ni mdada mrembo, ana akili, confidence, ana talent. Chochote nitakachokifanya sasa hivi kwenye Refresh, siwezi kufit viatu vyake kwa sababu again, chochote alichokuwa nakifanya Aaliyah ni Aaliyah, that's her. Yani mi siwezi kwanza kutembelea hata kiatu chake. Hiyo ni kitu ambacho yeye aliwahi kukifanya. Sisi sasa hivi tunachotaka kukifanya ni kitu tofauti, kuendeleza kile ambacho yeye amekifanya. Ukinicompare utapoteza muda kwa sababu at the end of the day mimi na Aaliyah hatufanani kwa chochote. Hatufanani kwa chochote zaidi tu sisi ni wadada ambao wote tumepita kwenye show moja. Umeona?
Na wote weupe.
Yeye mweupe zaidi.
Okay, niambie tofauti ya Clouds na Wasafi.
Well, tofauti kubwa kiculture. Unajua kila media ina tamaduni zake. Clouds kuna ile ufamilia, kuna ile
Familia kwa maana ya wamiliki ni familia au familia mnaishi kama familia?
yani sijui nielezeje, lakini the way tulivyokuwa, nadhani mwenyewe Ruge the way alivyoiweka taasisi, ukipita mle ndani ndio utaelewa. Yani the way watu tunavyoishi ilikuwa ni kama familia yani, unaona kwamba hata leo hii Ruge alikuwa kwenye meetings, vikao vya Fiesta ikifika wote mnajumuika kwa pamoja, hadi wale wafagiaji kwamba jamani, wewe kuna wazo fulani hivi, sio kila mmoja anajiona part of kuwepo wa naniliu Clouds. So kuna ule ufamilia, kuna vitu vingine unafanya kwa sababu unajua nini, mi mbona kama mwanafamilia wa Clouds, umeona?
Yeah, sure.
Wasafi ni kitu kingine tofauti sana. Kwanza I think inanipa shida kwa sababu unajua kule tumetoka, unajua no, sio kwa ubaya, unajua Clouds kuna ile sio watu wa vitu vingi sana.
Yeah.
Huku kukuta wafanyakazi wenzio wa kiume wanasuka ni mchongo wa kawaida.
Kwa kule hamna.
Kule sio sana, kule tulikuwa tunamuona mtu kama perfect, unaona Mnyamwezi yule, lakini ya asuki.
Lakini asuki.
Lakini ukija Wasafi, jina lenyewe Wasafi, yani unajua lazima uwe vitu, yani uwe the culture it's very different, but
So kila siku unamshangaa Mchaga zile rasta.
I like it. Simshangai kwa sababu at the end of the day ndo tunarudi pale pale, unajaribu kujiadjust na culture ulikokuwa nayo. Mimi watu wa zamani pengine hawajawahi kuniona nikivaa hivi that much. But siku hizi ndo tunajipata kwenye hiyo culture sasa.
Yeah. Umejipata dada. Lakini pia kuna story wanasema uliondoka kwa Le Mutus bila kuaga.
Wow. Did I?
Yeah, they say it.
Niliaga mimi
Ulimwaga nani sasa? Anko au uongozi? Sasa kuna uongozi alafu kuna mmiliki.
ilikuwa hivi, kwa Lemutu sio kwamba sikuaga, niliaga na yenyewe ilikuwa okay, at first haikuwa nzuri in a way kwamba kwa mtu yeyote nadhani mtu ambaye anatamani kwenda kwa yeye.
Alikuwa anatamani uendelee kubaki.
So na at that time nilikuwa na alikuwa na ni ndo kwanza ndo mtangazaji wa kwanza kwake, alafu alhamdulillah nilikuwa nafanya kazi nzuri kidogo na watu walikuwa wanapenda show yake, na kupitia pale ndo watu wengine wakaniona, so ilimuuma, lakini ilikuwa ni maamuzi yangu kwa sababu at that time pia napo Ruge alivyokuwepo Clouds ilikuwa We know CLOUDS iliyokuwepo kipindi ambacho
Ipo tu pale, sio ilikuwa ipo tu.
Ipo. Umeona, so kwangu mimi nilikuwa naona kama ni chance nikaenda. Though ilileta shida, sio kama sikumwaga, nilimwaga kwa sababu we had a contract. Yeye alikuwa ni kama manager wangu fulani hivi. Umeona?
Wewe kama wewe person.
Yeah, so baadaye ilieleweka na nakumbuka kuna mazungumzo walikuwa nayo kati ya Ruge pamoja na Lemutus.
Alimfuata mwenyewe.
Waliongea kupitia nadhani nani huyu aliyekuwa mkuu wa mkoa.
Makala. Amos Makalla.
No, aliyekuwa Makonda at that time.
Paul Makonda. Okay, thank you so much. Have fun tonight.
Aya, asante.